Ya Kiswahili. Marehemu alijulikana kwa jina la Simba Luala, jina maarufu Messi, kwa jamaa ya Bashimwenda Bashimbela, nyumba ya Minjwa. Kuzaliwa. Marehemu alizaliwa Babokongo Itombwe mnamo tariki 3 mwezi wa pili mwaka wa 1954. Baba marehemu alijulikana kwa jina la Luala Itongano wa jamaa la Bashimwenda Bashimbela, nyumba ya Minjwa. Mama wa marehemu alijulikana kwa jina la Nabokanga wa jamaa ya Warega. Elimu. Marehemu alisoma darasa la sita la kikubwa ndo aliishia, lakini hakubahatika kupata cheti au diploma. Kazi yake alikuwa mkulima. Kanisa. Marehemu alikuwa mshiriki wa kanisa la Roman Catholic. Maisha ya ndoa. Marehemu alioa mwanamke mmoja tu ambaye alijulikana kwa jina la Riziki Mlasi wa jamaa ya Bashinda Ala. Kuzaa. Marehemu alibahatika kuzaa watoto 10, wa kiume wanne na wa kike sita. Walio hai ni watoto 9, wa kiume wanne na wa kike watano. Mmoja wa kike tayari ameshatangulia. Wajukuu. Marehemu alibahatika kupata wajukuu 27, wa kiume 16 na wa kike 11. Waliotangulia ni wajukuu 4, wawili wa kike na wawili wa kiume. Hapa duniani marehemu ameacha familia ya watu 32. Magonjwa. Marehemu aliumwa kwa muda mrefu, alisumbuliwa na presha ya kushuka pamoja na vidonda. Sisi kama vile familia tulifanya harakati zote kama jinsi tuwezavyo, lakini vimeshindikana. Na ilipofikia siku ya Jumapili ya tariki 19 mwezi huu wa 4 mwaka wa 2026 majira ya saa 11, basi marehemu akawa ametuacha. Hapa duniani marehemu ameishi miaka 72. Sisi kama vile familia tulimpenda ndugu yetu sana, lakini Mungu alimpenda zaidi. Tunamwombea Mungu peke yake amuongoze katika safari zote ambazo anazopitia, na ninaamini kila mmoja ametusikia kwa makini kulingana na maisha ya marehemu. Asanteni sana.
Benu miwechi longe itusolakana eno twana ya osembe batu bichweta ba ayi oli osembe bamanga baombolo ele olya nanga wana chuyele echa mbochwa nobe wapashwa wana ya oli osembe olya longe oto e ano shiki walubula mkwechala osakaneo mwimwa sola mala maki mashimone e ano miwechi longe.
Kijiji karibu.
Kwamba tunayo masikitiko makubwa kuachwa na mzee wetu Simba Lwala ambaye tumeishi naye muda mrefu, mtu mkarimu, na kama vile familia ilivyotangulia kusema ya kwamba sisi tulimpenda, lakini Mungu alimpenda zaidi kuliko sisi. Hatuna mengi ya kusema. Kwa ufupi ni kwamba tuwashukuru wote ambao waliacha kazi zao, shughuli zao kwa kuja kushiriki pamoja na sisi hapa kwa ajili ya kuweza kusindikiza marehemu huyu. Kwa hiyo basi tuombe wakati tutakapoenda kumsindikiza malaloni, turudieni sote hapa ili tuweze kugusa chakula ambao wanakijiji wameandaa kwa ajili yenu. Asanteni na Mungu atubariki.
Kristu. Kristu. Tumaini letu. Tunasoma hotuba ya maisha ya kiroho ya marehemu. Marehemu sisi kama kanisa tulimjua kwa majina yafuatayo: Lohala Simba. Alizaliwa mwaka wa 1954. Alipata sakramenti ya ubatizo mwaka wa 1983 pa parokia Mboko kule kwetu Kongo. Katika maisha marehemu ya kiroho, marehemu alifanya miaka 43 katika kanisa, ina maana ndo maisha yake ya kiroho hapa duniani. Tumsifu Yesu Kristu. Kama walivyotangulia wengine, familia ilimpenda, kanisa tulimpenda, lakini pia jamii yake ya B1 ilimpenda, ila Mungu amempenda zaidi. Kama tunavyojua, kazi ya Mungu haina makosa. Hivyo basi sote kwa pamoja tuweze kumwombea huko aliko, Mungu aweze kumlaza mahali pema peponi. Raha ya milele umpe e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani. Kristu
Tumaini letu.
Tumaini letu.
Kristo.